Sasa I think Octo alicatch feelings.
Yeah.
I think he was just scared.
Yeah.
He was just scared. Unajua sometimes wase wengine wakikuwa scared, wengine urun, wengine utaka kufight.
Yeah.
So yeye alisikia, hey, umse ame drop this track. So he decided to pull up like on me.
Yeah.
Na wase actually.
Yeah.
So he did it twice actually. That's what you guys don't know.
Yeah.
And he did it twice. He tried it twice.
Yeah.
So the first time alikam kwa stu ya huo boy wangu, sasa place ni record, I wasn't there.
Yeah.
So mi wenda huko hivyo because ni mtaani manze. My aunts live there.
Yeah, yeah.
My mother-in-law pia anaishi tu hapo hivyo place. Get pia her business is right there. So most of the time nikienda kuona the fam, mi hupitianga
Yeah.
Stu.
The gang gang. Plus mi like kukaa na wasee, mi ni msee, I like knowing where people's minds is at because mi ni creative nini nini. And get so he pulled up the first time, but unfortunately that day sikuenda huko, nilienda kwa studio yetu sasa. So mi niko kwa studio yetu. So the following day pia sikuenda huko bado.
Yeah.
So the following day after he pulled up, I was still at my studio, niko na album na wako mpya nini nini.
Yeah.
Niko naishughulikia tu pole pole, niko na recording phase nini. So some homie akanicall, anaitwa Stizo. He's one of my homies huko mtaani. Akaniambia, "Hey buda, nasikia jana kulikuwa hata hakuniambia nasikia, aliniambia jana kulikuwa kumechacha bro. I was here and Octopizzo manze pull up with some nigga. They had bats. They had bats. Walikuwa na look fuck up. Mi ikanisoundia nika jokes. So hadi nika call homie wa hiyo studio, akaniambia pia yeye hakukua, alikuwa I think ameenda some video shoot or whatever. So nika call huo boy tena, nikamuuliza hebu rudia tena kile nimesema Stizo. Ati kaniambia kwani unisikii nini? Hebu pigia so and so. Akaniambia sasa nipigie tena mori wangu mwingine, nikamcall. Kaniambia hey, manze homie alikuwa anataka sijui kufanya nini sijui. Mpaka tulikuwa tu tunamcheka tu tunashindwa huyu msee sijui ni wazimu ama nini zinamuingilia. So mi nikaona hey, kumbe si games. So mi nikaanza kucall Octo. Nikamcall. First of all, I didn't call him with mine, the number that he has, that's mine. I called him with another Airtel line that si wase wengine wanga nayo.
Yeah.
So namcall ashiki. Namcall ashiki. So in the end akashika. And then sasa ameshika. Ananiambia ati yo, ni aje Obinna? Unasemaje buda? So niko like what the fuck? Naambia Obinna, you know who this is man. Acha kuniambia ni aje Obinna, you know my voice.
Yeah.
Kaniambia ai, but hapa hivi inasema Obinna. Niko like Obinna, Obinna, the Kiss nigga. I mean, hakuwa ameenda Kiss hiyo time, I think. Na nikamwambia Obinna the comedian nigga. Wacha ujinga bro.
Yeah.
Wacha ufala. So I think when I realized na ni mimi, akatone down kiasi. So he's like niaje? Mi ndo nilimbongesha nikamwambia niaje, I heard yesterday ulikuwa umekam kuni trace. You was looking to fight. Na mlinikosa. So let's do this. Sitaki unitafute anymore. Na it's kind of ironic yani that you live up the street from me, but unaenda kunitafuta Kibera huko mbali to fight. Unaniget? Unaweza tembea kwako mpaka kwangu ni kaa 500 meters fam. You can walk up the street and come knock on my door. Fight hapo. But wewe unaenda kunitafuta mtaani cause itakumake you feel like a big man. Unaniget? So mi nikaachia hapo nikamwambia ni aje, sitaki hata unitafute anymore. Unaona ile place penye ulinitafuta jana? I'm going right there to wait for you. So we do hivi, enda ugeta wase mlikuwa nao jana, or if you have new goons, unaniget, wenye una feel uta get the job done po, nenda hapo kukungoja saa hii. Hadi nikaoda Uber manzi, ina take time. Juu kwa studio yangu niliruta huko.
Yeah, yeah.
Na hii ni Kibich naenda. So msee wa Uber akam, nikatoka nje tu nikangoja msee wa hawa wasee wa motorbike, hawa boda boda. Nikadandia ikanipeleka mtaa. Because mimi nilikuwa nataka tu kama niambie ni aje.
Yeah.
Why would you look for me na Threats za violence, fam. Hadi unaambia wasee, hadi umekam na bat. Msee amekam kubonga na kamingi na bat.
Mm. Mm.
Bro, unaniget?
Yeah. Yeah.
So true to his word, mi nikafika hiyo base, nikachill kiasi.
Mm. Mm.
Aka pull up some niggas now, his security or whatever.
Mm.
You get?
Mm.
So first of all wamekam on some aggressive shit, mpaka huyo msee amesimama hapo kando yangu ananiambia, oh yeah. So mtu ameingia hapo hivo anatry kuni threaten, uniget, kuniget nisi release the video.
Mm. Mm. Yeah.
That's what I got from all that, because I didn't see
Oh.
Mm.
the purpose yenye umekuja ati mmekam to fight and then now you want to talk.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Unaniget?
Mm.
Because bro, do I look hurt? Mi nakaa kuna msee ashainiguza mimi.
Mm. Mm.
Mm.
Unaniget?
Mm.
So it didn't get to that ati, but me hivyo ndo nilikuwa nataka, because me, I'm a man of my word, mwaf.
Mm.
Mi nikikwambia kitu nafanyanga exactly kenye nimesema.
Mm. Mm.
Unanifeel? Na mi, you've never heard me beef with anyone.
Mm.
Tuna beef juu ya ngoma,
Mm.
Mm. Mm.
bro, huku si America.
Mm.
Sasa tu beef juu ya ngoma like wimbo, ati niaje huyu msee anarapingi, so sasa tumekosana juu ya ngoma kawimbo.
Mm.
It's really dumb, bro. Tuko 30 years old, hatuwezi kosana juu ya ngoma.
Eh, eh, eh.
Mm.
Mm.
So here's the thing. Mimi, I just retaliated to what I saw as disrespect. And first of all, Octo is the last person mwenye anafaa kuwahi ever kuzusha
Mm.
Mm.
about wase kumdiss.
Mm. Mm.
Then you get, yeah, I come up off dissing people.
Yeah. Mm. Mm.
Abbas was there.
Mm.
Yeah.
In fact, we were even in his corner when it was him against Abbas.
Yeah. Yeah.
You get?
Yeah. Yeah.
Si tulikuwa in his corner when it was wamego at it na Khaligraph.
Mm. Yeah.
Unaniget?
Yeah. Yeah.
So hiyo si fair.
Mm.
Unanifeel?
Mm.
You can't feel like a bully and then,
Mm. Mm. But yake na Kali anasemaga ye ajai diss Kali on a track. She diss Kali on a track.
bro, who cares, bro? Who cares?
Yeah.
Who cares?
Yeah.
The notion out there is that if they don't have beef, unasemanga hakuna beef.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaniget?
Yeah.
But the moment unasema hakuna beef, but ukipiga kona pale una act like
Mm.
Sneak, sneak.
ni beef, unapiga ma subliminals hapo hivyo nini nini.
Mm. Mm. Mm.
Of course subliminals ni part of rap.
Yeah. Yeah.
In fact, it's a huge
Yeah, huge part of rap. Yeah. Lazima ikue.
bro, bila subliminals hakuna rap, by the way.
Hiyo waga tu.
Si ati ni nini.
Yeah.
Mm.
So yeye amekuwa akidiss wasee.
Yeah. Mm. Mm.
So he, like, if you can't stand the heat, manze, unatokanga kitchen.
Yeah.
Alafu hii ni rap.
Yeah.
Wewe unajua ukistep on someone's toes, unaniget, mse ata react.
Mm. They'll react. Mm.
Na ukiamua sasa wewe ndo ule wa kupull up on niggas,
Mm.
Mm.
bro, you might have to pull up to the whole world, manze.
Mm.
Yeah.
Unaniget? Juu mi sasa nikaanza kupull up on niggas, bro. Everybody mwenye anapost a Facebook to post a tweet, ndakuwa naenda namkuta namwambia, wewe bana,
Mm. Mm.
Mm.
unadai aje bana?
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so I felt it's kinda immature kenye alido.
Mm.
First of all, kuni discredit na kutry, bro, kwanza mi natoshana aje bana?
Yeah. Mm. Mm.
Hebu nione venye mi natoshana, uniambie tu venye T.I anaweza nihanda hata kwe gangster aje, bro.
Mm.
Si ati ni nini.
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Yeah.
So plus I'm a civilized guy, that's why maybe I'll get the wrong idea. Unajua we've been out the hood so long, manze.
Mm. Yeah.
Tunaweza kuwa tulia mamtani kitambo hadi umeanza kuona nimeanza kuwa babi.
Mm.
Kuna vitu unaweza jaribu. So siko si, naelewa but sielewi, but naelewa.
Yeah, I get. Mm. Mm.
Yeah.
Okay, yeah. Because me the only thing nataka kusema, like, mufraga this rap beef shit, but when it just stays like rap.
Rap, yeah. When it stays as rap.
Yeah, isikue isiturn on some physical shit.
Sasa here's the thing, unajua bro, kuna kuanga na shida.
Yeah. Yeah.
Unajua when you have no friends, YouTube becomes your friend.
Mm. Yeah.
Unaniget?
Yeah.
Na muambianga wase wengi, hii kitu ni your best friend na bado ni your worst enemy, this thing here.
Mm. Yeah. Yeah.
So in most cases unapatanga msee mwenye una mabeshte ama una watu wenye wako close na wewe ama wako invested in what you do,
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
autai have msee mwenye anakuambia some real shit. Utakuwa kama Mike Sonko, kila mtu mwenye amekusurround ni ma yes man.
Yes.
Unaniget?
Yeah.
No one is willing to tell you like, niaje bro, yo, this is not the way to go on this, or that's not the way to go on this. I'm not saying they're necessarily right or you don't have your own brain or mind.
Yeah.
Ni always kuna wase watakuambianga ni aje, hii move nayo
Mm. Mm.
Mm.
Inaweza kuwa na mm.
ni tricky kiasi, unanifeel?
Mm. Mm.
Mm. Mm.
But kama wewe ndo judge na executioner, unaniget,
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
itakuwa ngumu kiasi.
Yeah.
So sometimes as creatives si usuffer from hiyo, si ujipata tumejieka place yenye ni it's me against the world, yani
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
unanipata?
Mm.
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 So unapata all the inspiration yenye uko nayo haitoki from actual people, inatoka from influences from here and there.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
That's why unaona mavijana wanaona ni aje kuliko niingie studio ni handle hii beef na huyu msee, wacha tuende tuangalie Twitter yake, tuone pin yake yako pande gani, tuende tumtrace. Unaniget?
Mm.
Kazi zile za kina sijui kina Jacuzzi. Shika. Tuende tumfuck up, unaniget?
Yeah. Yeah.
So when you have a lot of people wenye wanakusurround,
Uh,
Mm.
na I'm not saying necessarily that ukiwa na wase wanakusurround uta make wise decisions.
mm.
I'm just saying out of the many kunaweza kukuwa na one or two wenye wako sane, watakwambia ni aje bro,
Yeah, yeah. Mm. Yeah, what a reason. Mm.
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 tusiende manze, anaweza kukuwa ni wabaya
Mm.
Yeah, because even moving away from the two of you, Mwambia say like one of the reasons why unafaa kuavoid confrontation, especially physical confrontation at all costs, is not everyone values their life the same.
kutuliko. Yeah.
Mm.
Never forget that.
Mm.
You can be bigger than someone, but that someone does not value their life. Inamaanisha when they're fighting you, they're ready to die.
Ajali.
Where uko ready to die?
Mm.
Unless when ni big small yani. So unapata unachekigi kama hizi masituation unasikia sijui wasa wawili walikosana, mse mmoja yuko Kamiti. Ati yuko Kamiti kwa nini?
Manze.
Juu alidungwa na alikill the other.
Kill the other nigga. Kill the other.
Mm.
Unacheki? So hiyo kitu waga imefanya mu avoid like mu hata kwa hii podcast nishaambia watu like the last time nilikuwa involved in a physical fight I was 14 years old. After 14 vile niliendaga starch
Yeah.
Mm.
Umejaribu bro.
sikuwa fight na mtu yote.
Mm.
Unacheki? Alafu afterwards nika come out as an adult. Now as an adult I have to think kama ni mtu naweza nini, anaweza nisiu, naweza shikwa for assault nini nini nini.
Mm.
But apart from that
Mwingine anaweza kukuondoa, kumada.
kuna watu wako ready to die. Mimi nishaona ninjas ziko ready to die.
Mm.
Yani unashindwa like, yani life yako ni boring aje.
Yeah.
Kitu kidogo umechiki msee kaa ocha. But ninja imetoa mtu na panga mbio ule msee, na unajua the only thing that has saved that person ni juu anaweza kimbia.
Yeah. Ni mbio. Ni mbio.
Mimi siko fit, so nitafikiwa.
So unasikia sasa
Unacheki? So hiyo ni kitu mwambia gase, like usiwahi sahau that element. Like yes, you can fight, yes you can, but this person you're fighting, do they value their lives?
yeah.
Alafu unajua that's something you can never know. Like even relationships, wala say ati wife amecheat, ninja imededisha wife, imeenda jela. Like that's some damn shit. I'm not losing my freedom for that. Unacheki? Like I love this life shit so much. I don't know, man. Like
Napenda this life shit.
yeah, naipenda.
Inanibamba.
Like I can take a heartbreak.
Yeah.
You understand? So kuna hiyo element ile sana nilikuwa nasema like nini, cause mimi kuna marappers sitawataja, but kuna ninja ziko zinaenda 50 ziko na yakajo mwafjo tusiwaipatana. Haukunichezaga Ghetto Radio, hukunicheza IFM. Niko dude, nilitoka ghetto 12 years ago, nilitoka Y nilitoka like 16 years ago. Nigga, bado una nini?
Eh.
Wewe umekosana na bibi juu ya bibi akupendi, si juu yangu jo. Ndio ulifanya jo rap yangu haikufika pale inafika. Unajua kuna waseka out.
Mm.
So nyi wase wawili, na of course najua ni wase mna value life, but I hope una understand your shit like yeah.
Yeah. Mimi bro, mimi kitu ya muhimu sana ni me, my record speaks for itself.
Mm. Yeah, yeah.
Me, I've always been ule msee who support. As long as una rap in Nairobi bro, una do your thing venye inafaa, trust me, mi nisha lock horns na wewe.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Unaniget? Either tushai link ama si ubonga ama unaniget.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Hata Kali, most people just don't know.
Mm. Yeah.
Me and Kali si ubonga more than wase wengi wanaweza kajua.
Yeah. Yes, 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 yes. Mm.
Maybe it's not about what most people expect us to talk about, but we surely talk.
Yeah, yeah. Yeah, I think hata kwa ile interview alisema
Unaniget? All the damn time.
Mm.
kuna time kuna kusikiza ngoma yako akatry kudungia, but niko ulikuwa busy, alipatiana story kaa hiyo.
Mm.
Hata last month, I think alikuwa ameenda Dubai or some shit like that.
Mm.
I'm not sure.
Yeah, yeah, yeah.
Tulikuwa hapo hivyo tuna chop it off. Like na kuna reasons zenye si uchapiana na Hata Octo, bro, I've never had an issue.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Hata unaweza muuliza manze, mi try ku reach out from time to time because, bro,
Yeah. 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 Mm.
sisi kuna wasee wengi sana wanatuwatch, especially wenye ni wayoung yani.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
So venye tuna behave na venye tunajibeba na venye tuna like the kind of content yenye tuna create ina go a long way.
Mm. Mm.
Plus, bro, we're not getting any younger.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaniget?
Yeah.
Mi sahii hata stage nimefika in my life, I'm a grown man, bro.
Mm.
Nishaingiza miaka 30 manze.
Yeah, I know. I know.
Sasa si kuna vitu siwezi kafanya.
I know that shit, man.
In fact, hiyo kitu imeanza kuaffect even the kind of music yenye nafanya.
Yeah. Yeah. Mm.
Maybe as we proceed, if that comes up, ndakuchanua about it, but kuna stage fulani ya life yenye nimeshafika yenye na feel like niaje, I have nothing to prove to no one, fam.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Get?
Yeah. Yeah.
So I'm even thinking like when I'm doing my music,
Mm.
it's mostly kinda ni make me feel poor.
Mm.
Get?
Yeah.
Most likely ita make the next man feel poor pia about himself.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaniget?
Yes. Yes.
Mm.
Yes.
So hiyo rap ya kuprove point, kuonyesha venye mimi ni ule K-Force manzee, mi ni ule the baddest nigga out here.
Mm.
Mm. Mm.
Bro, that shit is done and over, manzee. Kama unataka kuzisikiza ziko online.
Yeah. Yeah.
Unaniget?
Yeah.
Yeah, ka hizo ndo unadai ziko, si, hakuna kitu yote nimedelete.
Mm. Mm.
Yeah, if you like the old K-Force manzee, hizo ngoma zote ziko, hakuna yenye nimedelete.
Fuck with him. Mm. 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 Mm.
So nimefika point yenye like right now I might do some shit yenye the heads wanaweza not necessarily agree with, unaniget?
Mm. Ah, hiyo si mimi, hiyo si mimi, hiyo si mimi.
Ah, si.
Ni cause yeah.
Yeah. So point nimefika ni like siko out kufurahisha msee, yani niko out first of all kujifurahisha, na nimenotice hiyo ndo kitu yenye Kenyan rap ina suffer from a
Mm.
Yeah.
lot.
Yeah. Yeah.
Tuna suffer from kutry prove point.
Mm. Mm.
Unaona hadi even the guys that are making just the feel good music, wasa wana do the gengeton out there, tunawafanya hadi ana feel like ni aje, hey, I need to prove to these guys that I'm actually good at this writing and rapping shit, mpaka wase wanasahau like what they discovered or what they came up with was all about vibes.
Mm. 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 Yeah, it's all about that because even
Unaniget? Ni juu pressure yenye tunawekea.
Mm.
Yeah, unajua every time msee akikuita work mwaf, every time msee
but yeah.
Mm.
akikuitanga work, unaniget?
Yeah. Not yeah.
Trust me, hata kama uko na $1 billion, ita affect psyche yako kiasi na creativity yako,
Yeah. Yes, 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 yes.
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
unanifeel? So si kitu tunafaa to do ni to teach the new generation manze. Huku si America, huku ni Africa.
Mm, mm. Alafu eh.
Africa, it has always been about kushikana mkono na kukua pamoja.
Yes, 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 yes. Mm.
Huko hivyo America ndo au promote individualism
Yeah.
Yeah, yeah.
ile yenye, unanifeel?
Alafu pia tusahau art ni subjective. Nacheki like there are a lot of very dope rappers.
Exactly, man.
Ule like nikiangalia lyrics zao on paper, waka like this some good shit.
So many.
But see feel, and it's nothing to do with the whatever, it's just
The content.
Nasikia.
that. Like even a perfect example ni personally I loved the old Talib.
Kwali, yeah.
Utalib wa siku hizi simfeel. So na see, lyrically as in nikiangalia ile shit niko like this some dope shit.
Mm.
Like your style anaidu nayo si feel, but I know this is Talib and is dope. So niko like that's me. Siwezi anza. So hata nikienda niambie Talib like I am not feeling your shit, haifai kumuaffect.
Mm.
Unacheki ka ile group, kuna group fulani tunakuaga ya hip hop, kuna msanii anaitwa Ken Coast. Ken Coast anachukia KRS. Oh, msanii anachukia KRS and there is nothing unaweza, like vile KRS is like the most respected. Unacheki Jay-Z akichukua his lifetime award, Rock and Roll Hall of Fame, alishout out KRS.
Mm.
Yeye hataki kujua, yeye
Yeah, by default.
Mm.
yuko tu KRS alirhymisha spent na rent, that's wrong, but they rhyme, but yeye amechukua.
Mm.
So nikam nikajua
Just right.
ujue this is art, not everyone will think you're good, and let's leave it at that.
Mm.
Because also now you have to ask yourself, I think now as mature artists, vile umesema uko over 30, you have to ask yourself, what do you want? Do you want everyone to think you're dope alafu una struggle na rent? Ama do you want a lot of motherfuckers who are heads in quotes to think your work, but watu wako poa, una get paid, una
But you're getting paid.
Mm.
that's now. Alafu another thing is, are we out here to prove you're dope ama to make good music? Because it's about music at the end of the day.
Sasa si hiyo ndo hata point nimekuwa nikitry ku get at.
Yeah.
Unacheki ni aje?
Yeah. Mm.
Mimi I'm out here kukumbusha tu wasee that ni aje.
Mm.
Huku ni Africa.
Yeah.
Na this hip hop movement is global.
Yeah.
Unaniget? Na in all honesty, hata gengetone ni hip hop.
Yeah.
They're just rapping over
Yes.
Yeah.
beats that you
Different beats, yeah.
Different beats, yeah.
yeah, and feel. So ikitu ni, na unajua African music manze ni has always been about more vibes than lyrics, man.
Yes.
Mm. Mm.
Unaniget?
Yeah.
Mm.
Na African music haijai kuwa pia about kuprove point yako. Juu unaona hata tukisikizanga hata masong za kina Fela Kuti, enda tu pay attention manze.
Yeah. Mm. Mm.
Do you know why Keshaka are so big, bro?
Yeah.
Keshaka are so big because they're the only guys who did hardcore rap na wakapenya nayo in a sense.
Mm. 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 Yeah.
In a sense.
Yes.
Unaniget?
Yes.
But bro, please ni mentionie
Mm.
any hardcore hip hop artist in Africa mwenye anado half as good as any other guys wenye wanado Afro beats or whatever.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Unaniget?
Yeah.
Bro, you think Joh Makini is not a dope rapper?
'Cause yeah. Mm. Mm.
He actually is.
Mm.
Yes.
I've heard Darasa's boom bap tracks, bro.
Mm.
Yeah. I mean, me Darasa even I think Nisha shout out.
Unaniget? Na ni fire. Si ati
I've shouted out the nigga here. As in, to me, that nigga is dope.
unacheki bro. Exactly.
Unacheki, he just does party tracks.
Ni msem fire.
Mm.
Ni wase wa deadly.
Yeah.
But look at this. Eh. When they decided to not focus on proving points to people and just make good music,
Yeah.
Mm.
Mm.
trajectory ya career zao zote ili change
Zilienda wapi?
Mm.
instantly.
Eh.
Unanifeel?
Alafu you get respect. Ukiingia kwa room unapata hiyo respect. 'Cause unajua if you're
Exactly, because they know they exactly.
the broke dope nigga, no one gives a fuck.
Bro, hakuna mse anakea juu ya vitu kaa hizo.
Unacheki? Hakuna. Wasa wako like, ah, msaa nuka jasho, jasho, sijui nini.
Bro, this nigga probably stink.
Lakini the work, lakini kwa ati work rich nigga, kila mtu ana vibe na wewe.
Mm.
So kuna hiyo element ile I think na feel kama sijui kama feel the same, but Kenya, Zack, sijui pia kama feel the same.
Exactly.
Kenya ni kama tuli separate finance na hip hop.
Mm.
Exactly.
So ikakuwa
You do it for the love.
do it for the love. You're an adult. Why the fuck are you doing anything for love?
I love my life.
Unaniget?
You're an adult, as in weni adult.
Haiwezekani.
You have bills.
Alafu yeah, imenikumbusha hiyo ninja vile kwa tutabonga juu yake mara kadhaa saizi, but hiyo ninja Andrew Kibe, kuna video alipost jana, alikuwa na target creatives, and there's something he said that was very interesting.
Mm.
Alisema like creatives wa Kenya wanakuaga like amedu kangoma moja imepop kidogo, akaenda kwa duka akanunua mkate nusu
Mm.
Ana act like hata ikula tena.
na mayai mbili. Ati saa iko like, ah, hata nikishia studio after 6 months.
Yo, I saw that. I saw that. I saw that.
Yeah, ulicheki?
Na unajua ni aje bro?
Yeah.
He's kind of right. He's not kind of right.
Yeah.
He's all the way right.
Yes.
Design yenyewe.
Mm.
Unacheki hata mi nikiwa miange,
Mm.
like when I was in my teens huko hivyo, nilikuwa napenda kurap nini nini, nilikuwanga napeleka huko ma insider, nafanya hizo ma Pure Oxygen jam nini nini.
Yeah. Yeah.
So they used to take us for mentorship in these different studios.
Mm, mm.
Bro, all them niggas walikuwanga wanani shut out because mi sikuwaitaka kumake song moja.
Mm.
Mm, mm.
Unaniget?
Yeah.
Like wanatuambia, bro, I have a lot to say, yani one song doesn't cut it at all, yani.
Yeah.
So walikuwanga wananipeleka huko hivyo Calif, wananipeleka Ogopa DJs, wananipeleka kwa Ted Josiah.
Mm. Mm. Yeah.
But me sa hiyo akili yangu inafikiria tu manze, I need a whole CD by myself, for myself.
Mm, mm. Yeah.
Unaniget?
Yeah.
So what happens is, in the process tulikuwanga tunaongeleshwa na some of our more established artists, and hao hata ndo wali dent my esteem kiasi at the time, not now.
Yeah. Mm, mm. Yes.
Mm.
Kuna wase walikuwanga wanani advice, wananiambia ni aje, hii story ya kumake ngoma mingi, usiwahi make ngoma mingi, unajua kia industry na music na, and then unajua anakwambia unafaa umake one song and then you eat off that song yani properly,
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Yeah.
not an album, and then you pick one single to
Yes.
Mm.
push so that it can push the, alikuwa anasema wewe una make wimbo moja.
Yeah. Yes.
But sasa mi nikirudi mtaani huko Kibich najiuliza sasa ndio naweza make wimbo moja, but siwezi push hivyo juu mi sijuani na wasee wa redio kama msee.
Mm. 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 Mm.
Ya juani na mi sijuani na kina Mwafrika,
Mm.
Mm. Mm.
sijuani na kina DJ Hassan, sijui I don't know them niggas, you get?
Yeah. Yeah. Yeah.
So I might not be able to push, but ndio najua it's an impossible task. But unajua msee akikuadvise akiwa ndani ya Benz, bro.
Yeah, utamsikiza.
Unaniget? Trust me, bro.
Yeah, utamsikiza, utamsikiza.
It could be the worst advice in the world, but trust me, utaisikiza to the letter because
Yeah. Alafu
Mm.
hiyo advice imemgetia Benz.
Mm.
I also think your advice
Unaniget, bro? So
Mm.
ilikuwa ina make sense before the internet. Internet imetuharibu cause internet imetupatia ile design ya kukula ni you just take afu na speed unachukua the next thing. Unaona?
Mm.
Unajua kitambo ungenipata ati nipatia album ya Kayvo KForce, si ndio? This is before the internet. I know I can listen to this shit for one month because there's nothing else.
Mm. Mm.
Because getting hii album moja ilikuwa ni shida.
Mm.
Lakini saizi juu ya internet, Kayvo KForce ametoa the same day kuna Wakadinali, the same way kuna Mbogi Genje, the same day kuna Khaligraph, the same. So unacheki, now I have to eat very fast and spit, eat, spit, spit. So inamaanisha you have to do more as
Sasa
Mm.
an artist. You have to produce more things, more
More. Mm.
I beg to differ, bro, because unaona time yenye si tulikuwa tuna make wimbo moja alafu ina hit for the whole year.
works, more. Yeah. Yes. Yeah.
WTZ walikuwa na make albums.
Yes.
Nakwambia nilikuwa boarding school na wase.
Yeah.
These guys, every time tukifungua chuo ndo the word bongo ilikuwa imetokea, hata ilikuwa inaitwa Bongo Flavor. Hadi walikuwa wanakamna ma magazine, unacheki ma
Yeah.
Mm.
comic strip zinaitwa tu Bongo.
Mm. Mm.
Like nilikuwa nashindwa, what the fuck is this bongo shit these niggas keep pulling up with here?
Yeah.
Inaitwa tu bongo, ama ingine inaitwa Bongo Football.
Yeah. Uh.
Inakaa kama ile Super Strikers. Walikuwa wana pull up na mamag, but the other thing walikuwa wanakam na ni maalbum, bro.
Yes.
Walikuwa wanakam na maalbum, like ilikuwanga CDs on CDs on CDs on CDs, bro. Sasa zile our top artists huku hivi Kenya wako na wimbo mmoja, unaniget?
Kwa ni singles.
I swear they use, bro, walikuwa wanakam na CD mzima ya Juma Nature mpaka nashindwa, ala, umsekone anakuanga na album.
Mm. Mm.
But bro, hata even that Fagilia nigga, he had album. Unaniget?
Yeah.
Us wote wana us here,
Hiyo ni kuku kama na baiskeli.
Yeah.
wakati si tulikuwa tuna push wimbo moja moja.
Yes.
Trust me, akina Chameleone walikuwa na make albums. The reason I know this is I used to be at Ted Josiah's studio.
And yes.
These homies walikuwa wana make a whole album na alikuwa upcoming, bro, hata like hana hata form yani.
Mm. Mm.
Ndio mimi nilikuwa young, but I used to see them. Kina Baby Cool walikuwa wana pull up, wanaduma ngoma kibao.
Yes. Nakungata nani?
Even the homie Langa, you remember the TZ rapper who died?
Yeah.
Mm.
Kona come, even that's why I met Jemo. Jemo alikuwa ana pull up, ana do a whole album, bro.
Mm.
Anajichuja, anarudi TZ, anaacha Ted akimix hiyo shit.
'Cause kuna hiyo
Zitaekwa kwa master, ziekwe kwa basi,
Mm. Mm.
Basi kwa distribution system, ulisikia distribution system yao ilikuwa gati, kulikuwa na apparently kulikuwa na ni mostly wa Pan 3 wana buy the whole album,
straight to TZ. Yeah. Wanabuy album yote, wanakupeganji
Mm.
alafu sasa anakupatia ganje, anakuambia wewe jipange, mimi naenda kuisukuma.
wewe.
Mm.
So yeye ndiye anatake sasa risk ya
Kuefurahia shows.
Mm.
kuipush.
Mm.
Hiyo do yenye wewe utatafuta na hii album ni ya shows.
Mm.
But ile stress ya ati oh manze itastokiwa wapi, unapewa do yako kani 10 mil ama 20, walikuwa wanachukua the album wanaibuy.
Mm. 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 Unakaa chini.
But sasa the new age Tanzanian artists au walishafigure hiyo shit out.
Mm.
Siku hizi anajifanyia yeye mwenyewe. Hata by the TZ I think bado wase wanauza ma CD.
Yeah, bado nauza
I
Mm.
matapes na vitu kaa hizo.
think bado ma CD wase wanazisukuma.
But more than that, wali kitu moja ile imeni surprise ni wali understand this internet game before sisi. Saizi sasa sisi ndo tunaanza kuielewa sasa.
Bro,
Like ukiangalia the amount of big entertainment companies za TZ, wacha musicians.
kibao kibao hata tusiongee, nyamaza tu.
Musicians of course hatuwezi bonga juu akina Mbosso, akina nani. Tuanze kuongea juu ya media. Kuna huu sijui Millard Ayo, 4 million subscribers jo. Huu aka ni ka presenter fulani bigger than NTV Kenya.
Mm.
Yani how does that make sense? Kwa TZ kuna chukua, ni mafala. Kumbe wako tu hapo nyuma kwa, oh, mnafikiria si ni mafala.
So unachikingi mwaf kitu yenye iliturudisha nyuma.
Washatupita.
Unajua mi nakwanga like a fly on the wall, mi watch tu. Kitu iliturudisha nyuma ni unaona hii culture ya ujanja.
Yeah.
Mm. Coolness.
Si ni wajanja, si ni mafala.
Yeah.
Unaniget?
Mm.
Hiyo something iliturudisha nyuma sana.
Yes.
In a sense that auoni like hakunanga msee utaka kukubali that Industry ya hawa say, bro, is leaps and bounds ahead of ours.
Mm.
Hiyo hata hakuna kuongea.
Unaniget? Na wase wengi hawatakangi kuadmit hiyo shit.
Hata masocialite wao jo.
Kila mtu, bro, everything, bro.
Mm.
Yeah, masocialite wao.
Mi nakwambia hata as in entertainment industry yao iko na all bases covered.
Yes.
Unaniget? Theirs is actual showbiz. Hakuna msee TZ mwenye career yake iko dependent on handouts ama ati he has to be friends with a politician ndo aingize ka kitu.
Yes.
Mm.
TZ kila msee mwenye anadu hiyo stuff. Come on, bro. Do you think more Tanzanians know Kenyan musicians than Kenyan musicians know Tanzanian musicians?
No TZ. Yeah. Ni si tunajua wao.
Mm.
Si tunajua wao mostly, man.
Mm.
Juu I'm not even a guy that listens to R&B, but mi naweza kakunemia 10 20 R&B artists sorry, bongo flavor artists wa TZ.
Mm. What is it? Mm.
Yeah, love songs ni.
Naweza kakunemia 100 rap niggas.
Yeah.
You get?
Yeah.
But mi meet maboys wa TZ wenye wako Kenya, si ati wako TZ, bro.
Mm.
Namwambia ninemie 10 Kenyan rappers, ananiambia Khaligraph,
Eh, ajui.
Mm.
alafu yule Octopizzo pia ama si ndio mwanangu?
Eh.
Wewe hapa nakujua mwanangu, vipi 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 bro, hadi atasahau kumention Wakadinali
Mm.
Mm. Alafu unajua inanikumbusha hiyo story yako inanikumbusha kuna dem fulani nishai bonga juu yake kwa hii podcast, dem wa TZ.
because they don't give a fuck. Unaniget? Our care, man.
Mm.
Kuna dem tulikosanaga naye akaniita msenge baridi. Mpaka leo naulizaga kina Zack, hii msenge baridi inamaanisha nini?
What the hii ni nini?
But huyo dem, one of the things ile time tulikuwa cool, one of the things alisema ile ilistick na mimi ni alisema Kenya you meet very big artists waki cross street na watu wanaangalia hivi anasema TZ hakuna artist anaweza make your mistake.
What the hell? Yeah, wase watakuswam, wase watakuswam, wase
Ati ufike level ya Diamond,
Mm.
watakuswam.
ati deni Diamond wa mwati, yani aje nenda kuingia hii bank, wacha ni cross hii street.
Mm.
We
Blunder,
Mm.
kila mtu anakuja kwa hiyo bank, bank itakam to a standstill.
blunder, blunder,
Mm.
Vile tu umesema showbiz, ile design ya states ya showbiz.
blunder, blunder. Showbiz yao wameifigure out.
And with that, the fact wame empower the artist, now the artist anakuwa empowered economically, alafu inakaa ina trickle down.
Exactly. So
But sisi ni fuck the artist, fuck.
mi nilikuwa hata na have hii conversation pia na one of my homies anaitwa DJ Slick, eh. So hapa hivi tuko tu na shida moja.
Mm.
Unaniget? You think si tuko na more clout kwa media kuliko wa TZ? Yao ni 10 times yenye si upush hapa hivi kwa social media yetu.
Yeah. Yes. Yeah.
But the difference between them and us is they accumulate those numbers za clout. They don't accumulate numbers to their craft wakitumia clout.
Mm.
Yeah.
Mm.
Like msee anakwanga ako actually very good at what he does, first of all,
Yes.
Mm.
unaniget?
Mm.
So the reason yenye ye use clout, ye use clout ku remain
Yeah, relevant.
Relevant.
relevant, not to get new followers or fans or whatever.
Yes. Yeah.
Mm.
But sasa the problem with us is that us si hutumia clout ku accumulate the numbers
Numbers, huh?
Yeah.
who later turn on us for not being good at what we actually do, yani.
Well,
Yes.
mm.
Unanifeel?
Mm.
So si uget wase juu amefurahia kuna ufala fulani ulifanya time fulani inawabambanga, unaniget?
Mm. Mm. Some Eric Omondi shit.
Alafu unajua clout, like just like any other drug, you wear off.
Yeah.
Unaniget?
Mm.
Hey, you wear off. Sasa zile ime wear off, now guys start seeing you for who you actually are.
Mm. Mm.
Yeah.
Unaniget? I don't like naming names, but uta notice kuna wase wenye everyone anakwanga na sing their praises today, and then kesho the same same guys wenye walikuwa wanakusifu, bro, bado ndo hadi wanakaa mahater, manze, trying to pull you down, while jana tu walikuwa wanasema, manze, Mwaf is, yo, the goat, bro.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mwaf is the goddamn goat. The problem is they didn't follow Mwaf for being the goat. Walifollow Mwaf juu Mwaf
Ile hype.
Ali make mistake.
aligo out na ule slay queen,
Yeah.
Oh, ali make mistake fulani.
ama Mwaf ana go back and forth, unaniget?
Mm.
So how kitu au tushinda nayo ni how already au accumulate customers, not even fans, yani unanipata?
Yeah.
Mm.
Anakwanga get ma customer akifanya any clout nonsense, because I see like the way, sorry to dwell so much on these guys, but unaona msee ka Fally Ipupa, naniget, akifanya something, Hiyo attention hata huwa care about it.
Mm.
That's why hata huwa try kumonetize his clout.
Mm. Mm.
Yes.
Unaniget? Like the big artists huko hivo, they don't monetize hiyo
Mm.
Yeah.
because they can do it. Anaweza pia yeye, haya msee akwongea anajifanya ni paparazzi fulani, ana uploading kwa channel yake, but ni ya the pooper man himself.
Yes.
Unaniget?
Yeah.
So them, they make sure the product is solid so that hata hiyo kelele yenye tunapiga, msee kikama cheka naona yenyewe, yenyewe msee anaturep manze.
No.
Juu bro, in all honesty manze, hakuna msee alikuwa hata anakea juu ya Diamond ama, unaniget? But homie amegrow, hata ukisikiza the art in itself imeevolve, unaniget?
Yeah. Alafu hiyo ni kitu, ile kitu nilikuwa nasema
Mm.
So
like kuna ile baa yako ulikuwa unabonga juu ya, unasemaga juu ya freestyle zake na Mwaf. Kuna issue ulisemaga juu ya kitu moja nilikuwa nasema like if I was still practicing rap, as in ningekuwa an active rapper and I want to be really good at my freestyles, ningekuwa nasikiza love songs za hizi motherfuckers. These dudes are poetic, number one.
Straight up.
Alafu apart from poetic, au rhyme hiyo nini, like they rhyme sometimes, au rhyme like rappers.
See, like all of those guys, bro.
Like yeah, they rhyme like rappers. So I'm like, ningekuwa nasikiza hii shit, alafu sasa mtu aniambia tuende brr, kwa sasa yule ashatumia kasoro sijui na mgogoro sijui na nini.
In fact,
Sasa niko umsa akisema kasoro niko sure mgogoro ine twende, akisema hivi niko unacheki.
Amborogoro.
But since pia nafikiria Kenya pia ile like one thing ile kuna rappers hawajafika hiyo level of maturity. So unapata kuna umekaa chini na rapper ameanza kurap like 2 months ago, ambia ni aje jo, wow, ushasikiza maybe hata Otile, ushasikiza Nviiri, hata hapa tu Kenya, let's just keep it the singing niggas. Like, ah, zi jo mimi ni hardcore, hakuna kitu. Na saa hiyo these people can write, unajua, it's just that they are singing and they are not ati they are hawajajiwi na rhyming, but wanaweza write.
Yeah.
Unafaa kuwa unatumia as a creative, you are supposed to use everything to grow as an artist, not to prove, 'cause there are so many rappers. Unajua ile you are rapping for other rappers.
Mm.
Facts.
Yeah, ile umesahau it's music. Hao mademu wanasikiza nyese zinakauka.
For example, ukisikiza msee ka Alikiba, bro,
Yeah.
hata ukiona tu composition yake, like the way he writes, bro, in all honesty, ana write better than some niggas who say they're rappers.
Yes. Yes, they are rappers.
Mm.
Unaniget?
Yes.
Mm.
Ukisikia tu like from venye hata ana build up mabars zake heading to the chorus, utasikia like, bro, ni some good music, fam, si ati nini ama nini. Na hapo hiyo ndo tu kitu tuna lack sisi huku hivi Kenya. Bado tuna focus on the wrong things. We're not focusing on growing artists.
Yeah.
Unaniget? Hatutaki ku come up na msee tumpush. Tunataka tuanze kusema msee, ah, hey, huyu msee ni mkali, kwani ametoka? I've seen guys being called new artists na ni wasee wamerap for 13 years.
Mm.
Unasikia?
Eventually amekuwa discovered.
Bro, mi nimeona wasee wamerap for 13 years.
Yeah.
Mm.
Hadi naitanga bro, namuuliza, "Hey, buda, kama ucheki wanaita Steph Capella new artist, bana."
Mm.
Unaniget, eh? Kama usikia wanasema Butros ni new artist, unaniget?
Yeah.
Mm.
Wase wame do this thing for long, na the reason wanakwanga relatively unknown ni because anakwanga maybe hajafanya hizo makiki, unaniget?
Yes. Yeah.
The moment anaanza kuzifanya, juu acha nikwambie bro, pressure ya industry inafanyanga mse ana turn anakuwa into someone else kabisa.
Yeah.
Because for a fact mi naweza kuwa kawa guarantee, bro, ule boy anaitanga Breeder is one of the baddest rappers wenye mtaiwasikia in this town, unaniget? But somehow venye mafans wali embrace a certain style yenye anado with that one song, so unajua, mafans ndo kusema, unaniget?
Yes.
Mafans ni kusikiza, ama ni aje, bro?
Yeah, najua.
Mafans ni kusikiza. So my homie pale hivyo alipata jo, imekuwa sasa ndo hivyo na ndo hivyo, unanifeel?
Yes.
Hadi ina kumake una lose ile confidence ya kutry kukua yourself, 'cause manze, maybe they might not accept me for who I am, unaniget?
Yeah.
So hiyo ina stunt growth yetu kidogo, because bro, I don't see Mbosso trying to be a Omarion,
Yes.
unaniget?
Yeah.
I've never seen Kalamoto trying to be like Meek Mill or something, unaniget?
Yeah.
Yeah, inafanya hiyo ka authenticity yenye sasa bro, Si wote tukiimba the same song itakuwaje, bro?
Yeah.
Where's the variety in that?
I think that's what kitu na feel internet at least imesaidia ni the fact that imecreate your space like you can try to be different and see where that takes you. 'Cause kitambo pia usisahau kuna ile time na think hata tubonga na Kali hiyo story, kuna time ilikuwaga either we ni Ogopa ama we ni Calif. Unakumbuka hiyo time ilikuwa either genge ama kapuka, na ukiwa anything else buda utasota, utakuwa tu kwa studio.
Make sure we ni babi ukiwa anything else.
Yeah, unacheki. So utakuwa hapo so internet I think ina change. I think tutaendelea kugrow na maartist wataendelea kuexperiment, 'cause utapata pia kuna ile design ya mse atadu kitu, I expect kitu yote ihappen, then internet inaifikisha whole other level.
Yeah.
But mi naona good things in the future. But yes, the ultimate dream ni kufikia TZ in everything, vile tu umesema, kufikia TZ ikikam to music na pia hata ikikam to this podcasting shit.
Facts. Na industry yenyewe.
Kuna ninja fulani juko we watch inajitanga Lil Omi, ni msee wa podcast, half man half amazing Lil Omi.
Mbaya sana, mbaya sana. Hiyo ni bamba, hiyo ni bamba. Aya, amechangamka ka.
Si ndio nacheki na ile level amefika na podcasting, sisi tunaweza taka kufika hapo.
Facts.
Although sana nasikia nafikiri ninja imekaa ikampita jo. Yeah, inaitwa nani, Kibe, because Kibe ni msee iko daily, so I think yeye ndiye amempita.
Nani? Kibe ni gangster. Si ati
But apart from yeye, who else can fuck with Lil Omi ikikam to podcasting East Africa? I don't think iko. Yeah. So for this Kenyan nigga to kumpita, lazima hapo ndio unampatia flowers zake, uko like, buda yenyewe hapo umedu kitu.
Ni amazing.
'Cause me aka come say like half man half amazing Lil Omi, alafu anadile accent ya TZ, alafu anaingiza kilawi, wagana ni mada.
Half man, half amazing. Msera bana, msera yule.
Msera.
Msera yule.
Mwanangu.
Wagana ni nini sana.
I like the way wana move na instead of ku try ku act like ni the competition, which they are anyway, tunaweza pull together, you get, because first of all, how to respect mbaya.
Yeah. Yeah.
They've never looked down on us. They know the challenges zenye si face. Wanajua half of them is not our fault. Unaniget? Ni vile hatuko in an environment yenye iko conducive for artistic growth.
Yes.
Unanipata? Wanaelewa ni aje bado hatujapata ile blessing ya government ile yenye kama yenye hao wako nayo.
Yeah, kama hao.
Unanifeel? Wana understand that ni aje kuna so many factors. In fact, they've never looked down on us from an artistic point of view.
Yeah.
Unaniget? In fact, hao ndo reach out.
Yeah.
Kina Jux wana pull up, wana reach out to Otile, wana do mangoma, unaniget? Alikiba ana pull up manzee, ana drop by kwa Kali, ana drop kiverse ama kihook or whatever, unaniget? So the love is there, the respect is there, and the creatives wana understand.
Yeah. Yeah.
Wanajua half of this battle is not gonna be won by just the artists. Unanifeel? So see, to try to emulate na at the same time, bro, let's start making music. Let's start making music because ultimately si wote ni wasanii.
Yeah.
Unaniget, mwaf?
Yeah.
So hata uniambie manze, hey, Kforce manze, you need to be such and such a businessman manze, unafaa ukuwe savvy in such and such a way. Ultimately mi ni msanii, and the only way that I can get to open these other doors is if I'm exceptionally good at what I do.
Yeah. Yeah.
Unaniget? Because hii ni kama ile yenye unapata job na CV fake, alafu huwezi deliver. Unaniget? So if no matter how much clout I have or how much attention I have from all these other co-curricular activities zenye nafanya, lazima ultimately the music ikuwe fiti.
Yeah.
Na I think tuna head hapo, if you ask me, because ile uniqueness yenye tunakwanga nao kawa Kenya tunairudisha back pole pole. Naona hata artists wenye wame bypass conventional media, kina Nikita Kering, bro, they out there doing their thing and they don't necessarily
Yeah.
Yeah.
enjoy the airplay yenye kila mtu analilia hapa hivi.
Means hey, play. Yeah.
That's why I feel like as artists tunafaa, unajua wanasemanga like lazima ukuwe na issues ndo ukuwe na solutions. Huwezi kakwa solution oriented kama hauna issues zenye una need kusolve, problems zenye una need kusolve, nini nini.
Yeah.
So I feel like out of having all these problems in the kind of space yenye tuko nayo, Jumwaf, trust me, You being able to do what you're doing right now, some 5 years ago yenye the only way you can do this is ka uko na backing ya studio fulani ama media house fulani, this would have been impossible.
Studio. Yeah. Yes.
Kibe wouldn't even exist, yani hata tungesahau hiyo story.
Yeah.
So right now tunafaa kufigure out ni aje tutafanyaje tuondoke hizi mavitu moja mbili zenye
Alafu unajua kitu inanibamba na saizi ni inatuallow ku have ridiculous dreams. Unacheki kama vile tulihave kali hapa, nilimuuliza juu ile shit, anasema he wants to be a billionaire by 40.
facts. Fuck.
Unacheki? And that mbeleni tungekuwa like, ah, we unacheza, haiwezekani, we ishia. Then unakama unacheki like this thing is actually possible. Unacheki like ile design, I think tukiwa off air nilikuwa nakwambia juu ya kuna huko comedian anaitwa Hamo, Professor Hamo. So Professor Hamo waga na joke ingine funny sana juu ya matri, vile mtu akilipa fare domob, vile waga unaogopa utasahau huko rada huko.
Uko rada.
Sikumbuki hiyo joke vizuri, but it was such a funny joke. So eventually nasikiza ira inaitwa Kibe ina try kumadvise, because ikikame to creatives, that nigga as a creative you have to give him his respect for whatever. So alikuwa anamuadvise, anamwambia like, since we ni comedian mkali na wasome kusahau, kuja uishi hapa kwa internet.
Facts.
Na saizi unaona as a creative there's a way unaweza exploit this internet space. You don't have to ever kiss us and you can end up being a millionaire without ever kissing us.
Vibaya sana. Bro, hata in that regard, si, hata hiyo show ya Nyash tu yenye the just concluded show, bro.
Yeah.
Si imekuwa tu a success cause ya mneti, man.
Yeah, internet. Yeah.
Juu wasee wamepass the word around, yani mpaka manzeni kuku mtaani sasa nauliza, "Hey, kwani Kevo kam show ya Nyash?
Yes. Yeah.
Si tuko huku?" Eh? Unanipata?
Hivyo hivyo, alafu hata vile comedy.
Unacheki, bro. So na probably hata she didn't get to see the billboard. Maybe tu amekuwa kwa social media, kila msee anamwambia, "Hey, the show ya Nyash iko weekend, manze."
Yeah.
And I feel, bro, I hope Scam na watch hii kitu bana.
Yeah.
Wakadinali, my niggas, I hope you're watching this podcast, fam.
Yeah.
Nyinyi sasa ndo wale wase, bro, me I'll do whatever, yani niambieni tu. Yeah. To help you fill up that carnival, my niggas. Just say the word, just say the word. Sahi ni time yenu, manze. A lot of eyes ziko kwenu. A lot of fans wanna expect big things from you, manze. So you gotta, bro, heavy is the head yenye inawear your crown, manze. So mfanye zoezi ya shingo nini nini. Wacheki. So you niggas, I hope you're watching, fam.
'Cause comedy jo, unaangalia comedy pia vile internet na change vitu.
Mbaya.
'Cause hata mtu aniulize nini, I think internet ndio imekill the Churchill show.
Instant.
Churchill alikuwa number one for so long.
Instant.
Saizi kuna show, unajua show Ninja imemreplace.
Instant.
Kuna Ninja saizi na do show inaitwa Too Much Information. Tai Ngashira. Amecheki majokes za Tai. Tai sasa naipeleka that American mind state, which is super funny. This nigga made a joke that before, I think, before yeye aipeleke mainstream, the only people joking about that ilikuwa sisi hapa na Zack, tukijoke juu ya Lilian na Mtua.
Bro, sasa mi na wish. Fact.
Huo msee show yake ya kwanza alichapa Mtua kiboko.
Wacha.
Yeah, je, ile ilikuwa
Bare, kwani iko nini?
I may okay.
alikuwa anamuenjoy, alienjoy Mtua ati alikuwa sema Juliani alikuwa guest. So alikuwa like everyone loves Juliani. Alafu nacheki Mtua ametokea hapo kwa screen.
Loves Juliani wapi?
Unacheki. So those new age comedians, they only exist because of the internet.
Bro, mi na pray tu stand up scene yetu ikame up, bro.
Inaenda kugrow, inaenda kucome up,
Nenda, bro, mi watch some crazy niggas. Nikienda huko sijui bar next door.
si ndio?
Man,
Oh yeah, bar next door.
Inaenda,
kuna kuanga na wasee wenda wazimu hapo ndani.
si unacheki? Alafu unajua
Kaule boy Mpandre anaitwanga nani?
Nimesahau jina.
na yeye pia yuko kwa hiyo show,
Amandip,
Yuko hiyo.
amempull, amandip, amempull.
anaitwanga Amandip. Bro, ni mjinga sana ule msee, si ati nini.
Si
Ye unimaliza, bro, si ati nini.
na si unacheki amempull kwa hiyo nini, hata yeah, yuko kwa hiyo show.
Ako kwa hiyo show. Bro, unajua sijai watch your show. I see the posters.
Yeah.
Ndio, I think the first episode.
Imeanza like the first episode ilikuwa nini, so jana, like this past Sunday ilikuwa the second episode.
Hey, we need to jump
Oh.
Yeah.
on that too, man. Tunafaa tudandie hiyo pia.
So that nigga, alafu unajua uzuri tulimshout out huo Tai, kuna time tumemshout out kwa podcast, tuko like this dude is nini, ya mwenyewe pia kaishare kwa nini, because ana understand as creatives pia lazima tukuwe na hiyo unity ya just because you're doing something different na si tunadu nini. Yeah, so nikamwambia, mpaka nikamwambia ile private like si ni mafan na one day tutakuhit up tu tukae na chini na wewe, because mimi nafurahia that level of comedy ya yeah, Going past the comfort level.
Bro, hata mi nimechoka na ma accent, man.
Unacheki? 'Cause kuna alafu hiyo nini?
Nasema shit.
Alafu hiyo hata accent shida inakuwaga comfort level. Ukipush past the comfort, it can still be funny. Does that make sense? Make a joke that normally the Kenyan, average Kenyan haezi make hiyo joke.
Jumi naonanga
Unacheki? But sasa shida inakuwaga we don't want to offend. Comedian ko hutaki kuoffend, you can't do comedy.
bro, si ndio hiyo sasa. Comedy ni kwanza like ni kama goalkeepers wa 90s na goalkeepers wa 2000s.
Yeah.
Our deal with the same kind of shots, bro. Unaniget? So sahi like goal wa kitambo alikuwa anafungua mabao basic sana, si ati nini bro. But sahi ndo Mbappe afunge, bro. Anakunga manze huu goli amepractice all scenarios. So wewe huwezi expect kuchekesha watu na zile majokes za Moi bado. Na sasa ni 2022, bro. Ati bro, mi nimetamani kwenda stand up yenye ni big, bro, cause I watch Nigerian stand up, bro. They have a solid scene yenye kuna wasee wana make pesa ka Kevin Hart in Niger and women, bro.
Yeah.
Wewe ushaona mali watu wanaenda kuwatch women wachekeshe?
So South African, the South African scene is the same.
It's ya SA.
Si Trevor Noah alitoka hapo. Lakini sasa uzuri wa Kenya ni nani ulicheki alishia majuu na akaanza ku perfect his trade. Chipukizi.
Chipukizi, yeah.
Alienda huko akahang out na kina Kevin Hart. Mpaka ntiki kwa stage ko fuck, niko like, hey, huyu sasa he's starting to get out of kwa sasa, cause ali notice like unajua
Mogamba. Mogamba alirealize huko ni ngumu kuchekesha.
kuna ile like honesty fulani ukamna cursing. Unajua kuna ile joke unaweza kukiambia mtu utatumia dirty language because that's how it makes it authentic. You're like, hiyo siku walienda waka make love.
Sasa umeexplain Kibe. Umeexplain Kibe sasa.
Yeah.
Unaona that lack of political correctness, bro.
Correctness, yes, that's what makes it funny.
Juu hata wewe ukiongea na Mwafa hapa, bro, hautrangi ku keep it PG the whole
Yeah.
The whole the no, yeah.
damn time, bro. Unajipatanga from time to time.
Itakuwa ngumu.
I'm not saying, yeah, kwa comedy sasa, bro, hiyo ndio ina take center stage, fam.
Yeah, kwa comments waseu tu kwa mshacheki kwa comments zetu.
Yeah.
Kuna tu wasee waga tunajaribu kutuweka turudi back to PG.
Yeah, kutuambia like, why do you use this word? Do you use
So why do you use this one? I'm like,
Wanasema team ko language ni wrong.
ni wrong. Sijui, I'm like, listen.
Kuna kona shida na F word, wengine uko na shida na dhiga, wengine uko na
Like, kuna channels, Kuna channels mob hapo hivyo unaweza enda
Waambie waende church, waende kanisa.
uzaenda zikubambe.
subscribe and hapa hivi tunajua watu wana.
Zikubambe huko.
Kuna ya Burale, sidhani hiyo kasi. Unaweza enda watch hiyo ama ni aje bro?
Like Burale jo. Burale lakini ni bamba sana.
Kuna ile
Oh buda. Oh buda ni bamba cause jo.
at least wakas. Kama unataka hizo kunazo pia, si ati zote ni mbaya za kukas.
Hii Burale ni kabuda interesting sana. Hiyo ni bamba vile kuna watu wana believe is the devil, alafu wengine ni angels jo. Muona kama video zake matime naenda naangalia comments. Niko like, you inspire me so much. Alafu side nyingine iko like, you called me. Useni baba.
Where is my 40,000?
Hakuna middle ground.
Hakuna kafield kwa huyo msee.
Na alafu unapata kile msee ati ni kwa best yake. Uko like, fuck Burale. Unajua hivyo tu.
Oh, nani Kibe?
Kibe.
Wacha.
Ati fuck him and his tight suits. You're like, nani best yake walikuwa na preach pamoja.
Mtukananga, bro.
Yaani uko like Buda.
Sasa the kitu yenye mimi like here ni moja tu. I don't care much for motivational speakers.
Yeah.
Kitu mimi like here ni yeye wanga ame package design fulani, unaniget, yenye he seems the most believable of all them guys, because motivational speaker mwenye amesota itakuwa ngumu kidogo kumsikiza.
Yeah. Yes. Yeah.
Hawezi kumotivate.
Najuaga.
No, for real. For real, bro.
Yeah, itakuwa ngumu hizo.
Motivate, bro.
Nikawa mganga wa jadi wale wa posters. Msee amesota, anataka kuonyesha vile unaweza.
Exactly. So huwezi kakujenga. But ukiona motivational speaker, unacheki kama ule madam ule wa church anakuwa famous mbaya. Wase wengine hadi wanasemanga ni msupa, yeah.
Natasha. Prophet Natasha.
Yeah, exactly. So hebu imagine if she was just a motivational speaker, fam. Like angekuwa ati yeye ni pastor or wanasemanga prophet, anasemanga yeye ni pastor, si ndio?
Yeah. Ni prophet jo. You see?
Prophet.
Ni prophetess.
Yeah, in fact wanasemanga prophet. Unaniget?
Yeah, ye na nini na raya yake pia hii msi alimari pia ni prophet jo.
So hebu imagine, bro, if her whole arsenal ya hustle, aingekuwa wana push the word, angekuwa tu like ni aje, ye ni motivational speaker fulani mwenye ana speak to women design fulani yenye wanaweza kakuwa independent na bro, she'd blow the bro ule angekuwa bro, angekuwa something else.
Anaweza sneak in.
Unajua kwa nini?
Yeah.
Motivational speakers, the amount of pesa yenye uko nayo yenye unaweza prove actually inakuanga directly proportional na wase venye
Yes.
Oh,
watakusikiza,
Sindio.
watakusikiza.
yani venye wata embrace kenye unasema. So hebu fikiria yeye angekuwa tu anawamotivatingi tu manze. Juu wewe unaonanga Obama ulipisha dongapi ma speech bana?
How lipsha.
Fikiria kama Netflix hata wamemjenga dongapi for that our national parks documentary and shit.
Atiki.
So Burale mi umlike juu anakwanga amejipackage design yenye jo.
Na hiyo ni idea kadi umepatia wasee.
Hey, bro.
'Cause nilikuwa naambia msee, by any chance ukienda uangukie, tuseme umechukua kabet, umeangukia SportPesa ile ka 10M, si kila mtu anajua.
Ay, yeah. Bro.
Si kila mtu anajua, si ndio?
But watu watajua.
Utashindwa hii 10M zizi tuseme kuna ule unaangukia ile ya nini inaitwa ile ka slip yako, si ati ni jackpot.
Oh, yeah, true.
Jaka hiyo unaangukia, alafu sasa baadaye ubuy kandae na maybe ubuild kakeja, sasa ukuwe motivational speaker.
Hiyo itangazangwe. Fungue ka hardware. Fungue ka hardware.
Ukuwe work hard, kumbe uliangukia. Lakini you have the car and the house to prove it.
Yeah.
Wasako, chukua pesa yetu.
No, for real, kuna wase wenye unaona, acha nikupea another example.
Jo.
Unaona msee kaa Jalango, like the way anakwanga charismatic and shit.
Yeah. Yeah.
Ye manze anaweza make the, in fact hata hivyo ana run for office ni poa. Ni poa sana because he's hella charismatic, fam.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaniget? Like wase wakikusikiza kani hope una sell ama una try ku motivate wase ukusikiza sana when you're that kind of person and you're relatively successful, fam.
Mm. Yeah. Yeah.
But ati wewe umetokelezea tu hapo hivyo na
Unanuka jasho, unataka kiatu imetoboka, uko like you can be successful. Kwa sababu, nunua kiatu bwana. Crowd na kudisrespect.
Take your own advice.
So, kwa stage umekasirika, wasikia
Unajambure. Take your own advice.
msee kwa crowd pia anakuambia wako ni ya anger issues.
Unakasirika tena.
So inaweza kuwa ni tricky sana, but this internet space inaanza kuwa beautiful yani, 'cause pia na mi kitu ingine pia nishai mention hapa, kitu imenijazz nayo ni pia ime demystify accents.
Yeah. Facts.
Like some of the biggest girls kwa hii scene ya Kenya ni mademu wako na accents deep kabisa, ka Mungai Eve, alafu kuna demu nyingine inaitwa Lynn Ngugi.
Mbaya, mbaya.
Achikia mademu watu wa ma millions of views in a month, una notice kuna kale ka accent kako kwa background.
Facts.
So inakuonyesha, 'cause kitambo ilikuwaga media, mainstream media ilikuwa inatuambia lazima you have to sound like your, yeah, ilikuwa lazima usound nika umetoka majuu.
Caprice, thank you.
Unaona kitambo siku za Capital, siku za
Bro, wacha nikwambie, wacha niambie kitu fulani yenye sijaika wa show. Ndio mimi nilikuwanga USIU, but the first time nilianza kwenda ma interview sijui Kiss, Capital, kwa kina Zack, formerly Homeboys nini.
Yeah.
Hey bro, like nilikuwanga nikienda huko na maboys wangu mpaka tulikuwanga saa zile tuko kwa ndai tunarudi kejani. Watu wataongelesha.
Umeshtuka, eh?
Tuko hapo hivyo na Bobby. Mpaka Bobby, alafu unajua Bobby alikuwa mstupid sana. Ako like, what? Hey. Buda, kwani udem alikuwa anasema nini?
Kilawi.
Mpaka tuko hapo hivyo.
Ni tricky.
Sasa, kwanza nakumbuka, let me try and be a bit more specific. Kuna time tulikaa mingi kama ule sister Holiday anaitwangaje? Joy.
Yeah, Joy Muthengi.
Yeah. Kuna time
Yeah.
Joy?
sijui ilikuwa ni Homeboys hiyo time. I mean Capital. Yeah. Si alikuwanga kwa Hits not Homeboys.
Alikuwa Capital na pia alikuwa na pia host Joy
Who's that?
Joy Muthengi.
Muthengi.
Ah.
Like Holiday sis.
Yeah.
Hey bro, tulirudi home kawa wase wanaangaliana manze. Tulirudi home mpaka wananiambia yani, hey, Kevo, hey, unajua sasa hakuna, hatuwezi enda interview bila wewe sasa. Ni kama nimeanza kuona
Wewe ndio translator.
ni kama juu walai alikuwa anauliza my homies kitu, wase wanamuuliza ati tumesema.
Sasa cheki, sasa ndio nakwambia ama dem kwa internet wamekama ka demystify hiyo space.
Mm.
Facts, manze.
Wakafanya sasa yani watu like unacheki like even ukiangalia media, like online presence ya dem ka huo Joy, naangalia ama dem wote wako na hizo like perfect English, hawezi wa compare na hao wako na English.
Unajua bro, hata the reason now wenye wana sound like our sound wamepigwa pasi sana, wana sound better, and the reason they're becoming more successful is because more people ana relate.
Yeah.
Like the kawaida girl huko mtaani anaona ni aje, ah, huyu dem si kama tu mimi manze, like she speaks like me, she pretty much dresses like me, because bro, that if Mungai girl, she dresses just like any other girl.
Mm. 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 Yeah.
Like hutaimpata ati ana try ku stand out from the crowd, ame pull up na ma 10 inch heels, ama 10 ni refu sana, sindio?
Mm. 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 Mm.
Like 5 6, sindio?
Wala sijui.
Yeah.
Yeah.
So utaimuona ana try ku stand out, na by virtue of that unajua wase kama hao ni wengi kuliko wase wenye wanajua hiyo perfect
Mm.
Hiyo nini.
English nini nini.
And
Yeah.
The cool dudes.
I think hii ndio kitu pia ina demystify this whole like the way ukienda waseka sisi wale tumework media,
So
Mm.
I mean, mseka za tushaenda kama meetings zile una meet wale ma advertiser na kwa mind yake ile kitu iko nayo na reality on the ground ni very different.
Mm.
It's not the same.
So ukipeleka mademu wawili, kuna huu demu wa Capital, I think anaitwa Sharon Mundia, alafu peleke Mungai Eve, anataka kuadvertise kwa internet, alafu ikue no one knows their numbers. The Kenyan advertiser atachukua Sharon because atachukua like, hey, wana kizungu mzuri, so lazima the people who can afford internet must be speaking like this.
Yeah. Atachukua kama kizungu. Kama kizungu.
Kumbe hii kizungu hii ya hii ingine hii ndio wase wako internet
Bro, hadi bro, hadi wife yangu uniambia hiyo stuff, uniuliza sana, uniuliza ni aje, unajua wewe maybe unakuanga closer to these media people.
le.
Mm.
Hadi yeye uniuliza like kwa hivyo prerequisite ya ku work on urban Kenyan media, like lazima ukuwe na ile accent strong kabisa yenye half the people hawakusikia ama form ni gani.
Yeah.
So mi nikatry ku argue, kukuwa the smart guy in the room, nikamwambia unajua maybe wanaona audience yao ni maybe wana target a particular audience yenye ina gravitate towards that kind of language nini nini.
Yeah. Yeah.
Mm.
So akaniuliza swali ya kifala mpaka nikashindwa kumjibu. Akaniuliza,